Na katika kuboresha fidia inayolipwa na wafanyakazi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani, kama mnakumbuka vizuri, alipandisha kiwango cha chini cha fidia kwa kuwa sasa shilingi 275,000. Nadhani mnakumbuka jambo hilo. Kwa mwezi kwa wafanyakazi alipata ulemavu wa 100% bila kujali mshahara aliokuwa anapata kabla ya ajali. Kwa maana mfanyakazi yule kama amepata shida ikampelekea kwenye ulemavu akiwa kazini, maanake Mheshimiwa Rais aliongeza ile fidia ambayo anatakiwa kulipwa kila mwezi ili mfanyakazi huyu aweze kuweza kuishi naye kama wengine wanavyoishi. Maana tunajua kwamba wakati mwingine ilikuwa zamani mfanyakazi akishaumia, sheria zetu hizo, mfanyakazi akishaumia, kama unalipwa hiyo fidia ya mwezi, maanake ukirudi kazini ile fidia tunakata, si ndio? Lakini sasa hivi kwa mabadiliko ya sheria ile fidia inaendelea. Maana lazima mjue ndani ya wizara yetu mimi pia ni waziri anayesimamia habari za walemavu. Kwa hiyo walemavu nao ni watu kama tulivyo sisi. Tofauti iliyopo ni kwamba wewe una mikono miwili, labda yeye amekatika na mmoja. Labda wewe una miguu miwili, yeye amekatika na mguu mmoja. Lakini maana yake kupata ulemavu sio mwisho wa maisha. Kwa hiyo safari hii katika sheria yetu tuliweka, kama mtu amepata ulemavu, kwa mfano mtu alikuwa labda ni let's say ni siwaombei mpate ajali, lakini nasema kwa mfano ni afisa kazi, umekatika kidole. Sasa umekatika kidole, si unapata tu unalipwa fidia, lakini maana yake haikufanyi wewe ukashindwa kufanya kazi zetu za kawaida. Kwa hiyo maana yake tunatarajia kwamba baada ya muda fulani utakuwa umepona kidole, umerudi kazini, unaendelea kufanya kazi. Sasa sheria hizi mpya tulizoziweka, sizungumze kwamba maafisa basi ndio mkajikate miguu. Maana sasa bwana waziri kasema bwana, sasa mzee, hata kama ukikatika mguu ukapata maumivu ukaenda hospitali ukipona ukirudi kazini, ile fidia ile unaendelea kulipwa. Sisemi kwamba mkakatike miguu, lakini maana yake ni kwamba sheria nayo imeangalia katika hali zote hizo, kwa maana kuwawezesha watu wetu waweze kuwa motivated, wasijisikie kwamba mimi nimepata ulemavu basi ndio ikawa safari yangu ya maisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipunguza kiwango cha michango kwa mwezi kwa waajiri katika sekta binafsi kutoka 1% mpaka 0.5, na kiwango cha riba kinachotozwa kwa kuchelewa michango hiyo kwa mwezi kilipunguzwa kutoka 10% mpaka 2% kwa mwezi. Na haya yote ni katika kutengeneza mazingira, na ndio maana nisema kwamba nimefurahi wenzetu wa TIC wamekuja, kwa sababu mazingira ya kiuwekezaji wakati mwingine madeni nayo yanapokuwa mengi, hata wakati mwingine mtu anashindwa kulipa ile principal. Nafikiri mnajua. Sasa wakati mwingine kutokana na hilo, ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri kama ambavyo tunaongozwa na ile blueprint ya uwekezaji, ilionekana kwamba basi hebu tupunguze huku kidogo ili kuwapa motisha hawa wawekezaji waweze kulipa. Na katika kufanya hivyo, kwa kweli nataka nikwambie ni mafanikio makubwa sana yamepatikana kupitia sheria mbalimbali na miongozo mbalimbali ambayo imetungwa. Mafanikio yale yameanza kuonekana. Sheria yetu imeendelea kusisitiza katika kufanya hivyo. Na hata wakati mwingine pia katika sheria hii ya mpya ambayo tunaiweka ni kwamba sasa kama mtu ataona kwamba yamemzidi sana, basi anaruhusiwa kupitia bodi za mashirika yetu ikiwemo WCF, lakini kwa kibali cha waziri kuomba msamaha katika baadhi ya maeneo, na hiyo ndio sheria inavyotaka. Sasa kubwa zaidi ninachotaka kwangu mimi ni kuambia, hasa hapa nazungumza na wale waajiri, sio kutokana na jambo hili basi wakaamini kabisa kwamba wakija kule waziri huyo atakuwa na wapa hivyo misamaha kama ambavyo wao wanadhani. Hapana, misamaha sio absolute, kwamba kama tunakudai bilioni 100 naweza kukwambia bwana, sikiliza, nimekupunguzia 20, toa 80. Lakini pia kama nakudai bilioni 100 pia naweza kukwambia nimekutolea 5, iliyobakia yote itafute ilite. La msingi ambalo tunataka sisi ni kufanya watu wapunguze vilio visivyo vya lazima, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ambayo yani yanawezekana yakafanyika, lakini mtu anasubiri. Kwa mfano, wako watu wengine, mtu anadaiwa principal labda ni shilingi milioni 100, lakini amechelewa wewe mpaka deni limefika milioni 600, 700. Sasa kama umeshindwa kulipa 100, 700 utaweza kulipa. Sasa hayo mazingira hayo yote ni kwamba manake kwa lugha nzuri na bahati mbaya ambao wameipata sasa, waziri mwenyewe ni mwanasheria. Kwa hiyo manake ukija ujipange vizuri kuelezea kwamba bwana, unajua ilikwenda ikarudi, mlima ndio ukawa kibonde na bonde mimi nikashindwa kupanda mlima.
Yaani nikuelewe ili tuweze kukubaliana katika kimsingi katika hilo jambo. Lakini nataka nikuhakikishieni kwa maafisa kazi wangu, mimi binafsi yangu natarajia kwamba nyinyi mtakuwa sehemu ya mbele sana kuhakikisha kwamba mazingira mazuri mnayaweka ili wao waajiri huko na watumishi wetu wote waweze kufanya kazi vizuri. Ndugu mkurugenzi mkuu na ndugu maafisa kazi, tumekutana leo pamoja na mambo mengineyo mengi ni kuzungumza juu ya jinsi gani tunaweza kufanya mazingira yetu ya kazi yakawa mazuri zaidi. Mmeeleza katika salamu za utangulizi juu ya nini ambacho mnaweza kukifanya nini. Mimi kwangu pamoja na topic nzuri ambazo mmeziandaa kwa ajili ya kufundisha ili kuboresha mazingira yetu ya kazi. Lakini mimi kama waziri wa kazi, yako mambo machache ambayo nadhani kwamba ni muhimu tukayazungumza mchana wa leo ili yaweze kutusaidia kuweza kufanya mazingira yetu ya utendaji kazi yaweze kuwa mazuri zaidi. Natambua na najua kwamba moja ya kazi yenu kubwa ni kwenda kukagua maeneo ya kazi na kuona mazingira yale wanaofanya kazi wa Tanzania wetu yako mazuri sana. Niwaombeni sana. Tumekuwa na vilio vikubwa sana vya Watanzania walio wengi vya kulalamika juu ya kukosekana kwa vifaa muhimu vya utendea kazi maeneo ya kazi. Wako watu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa mfano, viwanda ambavyo vinahitajika watu wawekewe hata utaratibu wa kunywa maziwa baada ya kazi kwa sababu ya mazingira magumu wanaofanya kazi. Ni jukumu lenu nyinyi maafisa wangu kuhakikisha kwamba mazingira yale ambayo yanatakiwa mnakwenda kuyasimamia vizuri. Msipofanya hivyo, mnaowaumiza ni Watanzania. Sisi pale ofisini kwetu, tokea nilipoteuliwa, nimekuwa napokea malalamiko mengi sana ya wafanyakazi hasa maeneo ya migodi, wakilalamika juu ya ambavyo mazingira ya kazi yanawaumiza. Lakini ukiuliza kama afisa kazi wa eneo hilo amewahi hata kuvisit au kumsikiliza huyo mtu, malalamiko yamekuwa kwamba kumekuwa na respondi ndogo sana toka kwenu. Mimi kama waziri ninayesimamia eneo hili, si jambo ambalo linanivutia kwa kweli. Hili jambo halikubaliki hata kidogo. Serikali sio tu kwamba inapoteza mapato kutokea kwenye kupata vibali, lakini pia mnadhulumu haki za Watanzania katika kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Kwa mfano, ziko baadhi ya kazi ambazo wamepewa watu au wanafanya kazi watu ambao hawana sifa za kufanya kazi hizo nchini. Kwa mfano, yako baadhi ya maeneo mtu mpaka HR ameajiri toka nje. Na angali mnajua kabisa kwamba moja ya kazi ya HR ni kutambua watu wanaofanya nao kazi. Yaani kwa mfano, ukiwa na kiwanda maeneo kama ya Arusha, ambao unajua kabisa kwamba wafanyakazi wengi watakaofanya kwenye kiwanda kile watatokea Arusha, unakuwaje na huyo anasemaje, afisa rasilimali watu ambaye hana hata Utanzania hata kidogo? Na haya malalamiko nimepokea katika maeneo mengi sana. Yako baadhi ya maeneo mpaka sasa nalazimika mimi mwenyewe waziri kupanga ziara ya kwenda kukagua viwanda, jambo ambalo nyinyi maafisa kazi ndio lilikuwa jukumu lenu. Na kama liko jambo ambalo nyinyi huko kwenu mnaona bwana, kutokana na huyu bwana na kiwanda chake, maana natambua kwamba yako baadhi ya maeneo ukimgusa tu mwenye kiwanda unashukiwa hivi kama vile nani anaitwa yule mwewe na mtoto wa kuku. Nyinyi mwenzenu mimi naambieni kama yako mazingira hayo ili tuweze kushughulika nao pamoja. Hakuna aliye mkubwa katika nchi zaidi ya rais. Rais amemteua Ridhiwani ili asimamie eneo hilo. Kwa hiyo manake mimi pia nipo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Naambieni kama mazingira yenu mnaoishi nayo sio mazingira yanayokufanyia nyinyi mfanye kazi vizuri, ili tuweze kuyatengeneza vizuri. Nataka nyinyi muwe ndio wasimamizi wa ajira na kazi kule katika maeneo hayo. Asikutisheni mtu. Nyinyi nendeni someni miongozo yenu ya kazi. Hata kama mtu amepata kibali, wewe afisa kazi kama unaona kabisa kwamba kibali hiki mimi nisikielewi vizuri, tuambieni. Kwa sababu Kila mtu anajua anavyohangaika. Wengine wanapita katika njia za panya, hata vibali vya feki vipo. Unakutana na kibali kule waziri kabisa kasaini. Unasema jana, hii ndio saini ya waziri, lakini kweli kabisa jamani, kuendesha forklift kweli inahitaji mchukue mtu toka Uganda? Forklift hii haiwezekani. Nani wa kutuambia hayo? Ni nyinyi maafisa kazi. Ni wajibu wenu kufanya hivyo, na mimi binafsi yangu furaha yangu sana na hili jambo, kamishina wangu wa kazi, nataka lifanyike mara moja, ikiwezekana kila mwezi. Kama utaratibu upo, basi utaratibu huo kama uendi kwa waziri, naomba kuanzia leo uanze. Nataka nijulishwe katika hali za kazi katika kila mkoa, katika kila mwezi zikoje, ili tuweze kujua kama yako matatizo yoyote yale ambayo mnaona kabisa kwamba hili jambo natakiwa waziri alijue. Kazi ngapi? Maana kwa mfano Mheshimiwa Rais wakati ananiteua mimi aliniambia nenda katengenezeni kazi. Lakini hivi kweli waziri katika kiti changu pale natengenezaje kazi Manyara kwa mfano? Manake wewe afisa wangu uliyekuwa Manyara ndio nategemea uniambie kwamba hapa Manyara, Mheshimiwa Waziri, kuna opportunity 1, 2, 3. Opportunity hizi mzee, tukizisukuma mambo mazuri yanatokea. Lakini kama wewe afisa kazi utaona kwamba bwana, mimi niko hapa, kazi yangu mimi nikisikia malalamiko ndio nakwenda, nikipigiwa simu na kamishina mkuu ndio nakwenda, nisikijisikia nakwenda. Na wengine manake hata sina hakika sana, hata kama pale Manyara kwenyewe au wafanyakazi wanawajua, au mnasubiri Mei Mosi? Maana Mei Mosi mnaona mvaa mashati ya tuge. Sio majukumu yetu. Afisa kazi yoyote anayejua, yaani kama ni nyumba, manake wewe ndio baba na wewe ndio mama. Watoto wetu ni wale walio makazini. Tutengeneze mazingira ya kwamba wale watu wakipata uonevu wote waje. Lakini maafisa wangu wako baadhi mnalalamikiwa juu ya lugha zenu. Watu wanakuja wana mashida, wakija kwako hawaoni ufumbuzi wa shida zao. Mi waziri nasikiliza watu asubuhi mpaka jioni. Bahati nzuri kamishna wenu yuko mlango wangu wa pili pale. Sina kasara kama yanapokea watu wengi kuliko mimi. Maana mimi kila mtu, na mimi nimewaambia pale ofisini kwangu na nimemwambia msaidizi wangu, hata kama kuondoka saa 6 usiku ni kwa kusikiliza watu, let it be. Sitaki watu niwaonewe. Nyinyi ndio kimbilio lao. Lakini afisa kazi unatafutwa saa 8 mchana, afisa kazi akiulizwa anaambiwa bwana huyu amekwenda kula. Unakula mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10. Sisemi kwamba msile, lakini maana yake ni kwamba nyinyi kilichokupelekeni sehemu fulani ni majukumu yenu. Chukua hiyo chips zako hizo, weka pale kwenye meza yako, kula. Mtu aje pale akute pale, bwana vipi? Sema ndugu yangu, hizi kazi zitaniua. Haya, sema mzee. Unachukua chips yako unakula moja, unamsikiliza, una take note yale ya kufanya kazi na nini, yale ya kutekeleza mafanyaje, au sio? Hapa tukiulizana hapa ni kama ningesimamisha hapa labda kama mtu ataamua kuongopa tu. Lakini kuna watu hapa nikiwauliza hapa ndani ya miezi miwili iliyopita kama amekwenda hata viwanda viwili kuvikagua, itakuwa fedhea. Lakini nataka nikwambieni, hakuna mkubwa kwenye eneo la kazi zaidi yenu katika maeneo yenu. Timizeni wajibu wenu. Ndugu mkurugenzi mkuu, nataka kuzungumza kwa urefu sana juu ya jambo la makusanyo. Katika moja ya eneo kubwa ambalo nyinyi ni wajibu wenu ni kuhakikisha kwamba serikali inakusanya. Katika kukusanya ziko staili nyingi, lakini katika moja ya jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelieleza sio mara moja, sio mara mbili, ni kuchukia uonevu. Maana wako watu wengine wanapokwenda kukusanya ndio imekuwa pia ndio sehemu ya wewe kuonea watu na kutengeza mianya ya rushwa. Maana hakuna baya, lakini wewe unaamka unasema hapa kuna baya, ili mradi tu utengeneze mazingira aje akuone akupatie pesa. Sio jambo zuri. Nendeni mkatende haki katika eneo hili, lakini mhakikishe kwamba serikali inapata kile kinachostahili.
ili tuweze kupata tija ya kuwepo kwenu nyinyi katika maeneo yenu. Lakini la msingi sana ambalo nataka nikuhakikishieni, serikali yenu inaendelea kuwakumbusha kuendelea kutimiza majukumu yenu katika maeneo yenu ili tuweze kufanikiwa kupata tija ya kile ambacho nyinyi mnakifanya. Endeleeni. Na katika eneo hili pia nataka nikukumbushe kamishna kwamba bado makusanyo ni machache sana. Yako malalamiko, ziko opportunity, yako mambo ya kufanyika ili kuhakikisha kwamba yale matarajio yetu yanafikiwa bila ya kuonea au kudhulumu watu. Naombeni sana makamishna wangu. Mimi binafsi yangu bado ndo nimeteuliwa, lakini nitakapofika sehemu sasa ya kuanza kukaguana nani anafanya nini na kipi kinaendelea, hapo ndipo tutakuja kuonana wabaya. Na nisingependa sana, sikuwahi kufanya huko nyuma, isije kuwa leo Ridhiwani kawa waziri basi ndo ameanza kuanza kufukuzana fukuzana. Hapana, sio utaratibu. Lakini nachotaka mimi ni kwamba zile hadidu rejea zenu za kazi mutembee nazo kama ambavyo mnatakiwa kutembea nazo. Kwa bwana, natakiwa nihakikishe kwamba vijana hapa kuna malalamiko. Wewe hata kama ni kesi 100 zimekuja, umesikiza 80, umesikiza 50, toa taarifa, kwa sababu sisi kwetu itatupa nafasi ya kujua kwamba kuna mambo yanaendelea kufanyika. Lakini tunachokipokea kwetu sisi ni nyinyi maafisa wetu kutokuwa na lugha nzuri, kutosikiliza watu, kutotoa nafasi ya watu kuja katika maofisi yenu. Nataka kukumbusheni, hamkupewa ofisi zile ziwe vitanda vyenu na vyumba vyenu. Mmepewa ofisi zile ili muwasikilize na kuwasaidia Watanzania wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali. Lakini pia mmepewa kazi moja kubwa ambayo nishukuru mkurugenzi wa WCF ameelezea kwamba pia nyinyi ni mawakala wa taasisi yetu hii ya WCF. Manake ni kwamba mnayo kazi pia ya kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanaopata matatizo maeneo ya kazi wanapata haki zao. Bahati nzuri, zamani ilivyokuwa kisheria ni kwamba ili mafao yalipwe vizuri, manake kulikuwa na sehemu ambayo nyinyi kama maafisa kazi mnatakiwa kupeleka taarifa kule WCF. Lakini nishukuru sana hekima ya kuamua kuwapunguza katika eneo hilo. Si mna taarifa kwamba hammo? Mna taarifa eh? Kwa sababu tumekuwa na wasiwasi, wananchi wengi wanalalamikia. Unajua, mimi labda nikwambie jambo moja. Katika jambo ambalo mimi binafsi yangu nimejifunza katika maisha, hakuna jambo lililo zuri hata kama hakuna matumaini, lakini mtu akikaa huko Bukoba huko anaamini kabisa nikisafiri, nikifika Dodoma, nikikutana na Ridhiwani, jambo langu limeisha. Lakini sisi tunafikia sehemu mpaka kisheria tunapunguza watu. Yaani kwa mfano leo hii ili mtu aweze kupata fidia, kama ni maeneo ya kazi tumeondoa maafisa OSHA. Tumeondoa maafisa kazi. Kwa sababu nyinyi si kwa sababu ndio mnakuwa maagent wa WCF, basi mkienda pale na nyinyi mnakuwa WCF. Baada ya kutambua kwamba nyinyi kazi yenu ni kutetea wananchi. Yaani mtu kaumia kazini, wewe umeridhika kabisa kwamba huyu mtu kaumia kazini, taarifa unampelekea bwana Mduma hapa haifanani na uhalisia wenyewe. Sasa tumekupunguzia jukumu hilo ili kidogo muwe salama zaidi, maana mwisho wa siku mtakuja nyinyi mpate ubaya kama wanaopata wengine. Lakini kiukweli ni kwamba hamfanyi vizuri katika eneo hili la utoaji wa haki. Sasa inaweza kuwa ni watu wawili, inaweza kuwa ni mtu mmoja, lakini vilio vya Watanzania vimekuwa vikubwa to an extent kwamba wenyewe wanaowakilisha watu wanaona kabisa jambo hili haliko sawa. Sasa nikuombeni sana ndugu zanguni, mbadilike. Sheria inatuongoza. Nendeni mkahakikishe kwamba wanaotudai ambao tunastahili kuwalipa wanalipwa ndani ya muda. Lakini kubwa zaidi, sheria mkumbuke kwamba imetoa mwanya kwa mtu ambaye atapita muda wa malipo awe na sababu za msingi alete ili sisi tuweze kumlipa.
Nchi yetu, mashirika yetu bado yanaendelea kuheshimu na kulinda misingi ya utu, na hivyo ni wajibu wetu sisi kama tuliopewa dhamana kuendelea kuhakikisha kwamba utu nao unazingatiwa. Mwisho kabisa, naomba niseme baada ya kusema hayo yote na sasa naomba nitamke kwamba kikao hiki rasmi cha kazi nimekifungua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kama watumishi ambao tuko chini yako, tunakuahidi ushirikiano, tutakupa ushirikiano wote unaotakiwa ili uweze kutimiza malengo yako, lakini pia uweze kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ndoto yake kubwa ya kuwahudumia Watanzania. Nichukue nafasi ya pekee pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa WCF lakini na management yote ya WCF, kwanza kwa kuwezesha kufanyika kikao hiki, kwa sababu kikao hiki kama ambavyo ametangulia kueleza mkurugenzi, tutapata nafasi kwanza ya kuwanoa maafisa kazi katika marekebisho hata haya mapya ya sheria ambayo yamefanyika kwenye WCF, na hizi zote ni katika kuboresha utendaji wetu wa kazi. Lakini pia kesho tutapata nafasi kama idara ya kazi kufanya tathmini kwanza ya utendaji kazi tuliofanya kwa mwaka mzima wa 24/25, lakini pia na kuweka mikakati ya utekelezaji wa mwaka ujao katika eneo letu la idara ya kazi. Lakini pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri kukushukuru pia wewe binafsi kwanza kwa kutenga muda wako na kukubali kuja kufungua kikao hiki, lakini zaidi kupata nafasi ya kuonana na maafisa kazi na kuzungumza nao, kuwapa nini vision yako, nini unataka kifanyike, lakini pia na mwisho kutoa maelekezo au maagizo ya nini unataka maafisa kazi wakatekeleze katika yale maeneo yao ya kazi.
Mimi naitwa Abraham Peter Siyovelwa, ni mkuu wa huduma za sheria mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kama jana mlivyosikia, Bunge la Jamhuri ya Muungano limepitisha mswada wa marekebisho ya sheria. Mswada huu utakamilika baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuusaini. Lakini kwa ufupi tu, mswada huu moja ya maeneo ambayo imegusa ni kurekebisha sheria ya fidia kwa wafanyakazi, na maboresho yaliyofanyika pale ni kwa ajili ya kulinda zaidi maslahi ya wanufaika, lakini vile vile kuweka mazingira bora kwa wafanyakazi. Kwamba sasa hivi kwa mfano bodi imepewa mamlaka ya kutegua baadhi ya vigezo ambavyo viliwekwa kisheria, ambavyo kama mtu alikuwa anavikosa alikuwa anapoteza haki yake ya fidia japokuwa amepata ajali. Sasa bodi ya wadhamini imepewa mamlaka ya kuangalia kama kuna sababu za msingi inaweza ikaruhusu mtu huyo kulipwa fidia. Lakini vile vile ule ukomo wa kulipa fidia, ambapo zamani mfanyakazi alikuwa akirudi kazini, sheria ilikuwa inataka fidia isimamishwe, pamoja na kwamba mfanyakazi huyo amepata ulemavu wa kudumu. Sasa fidia itaendelea kulipwa mpaka mfanyakazi huyo atapofariki dunia. Na maboresho yamekuwa ni mengi. Vile vile kuna masuala ya notice. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba sheria ilikuwa inataka ukileta mwajiri ndio alikuwa na jukumu la kuleta notice kwenye mfuko, na hata kama mfanyakazi alikuwa akileta notice kwenye mfuko, sheria ilikuwa haitambui notice hiyo. Sasa kifungu cha 39 kimefanyiwa marekebisho, notice hiyo inaweza ikapokelewa. Kwa upande wa waajiri, kulikuwa kuna jukumu la kuleta taarifa ya mapato ya kila mwaka inapofika tarehe 31 Machi ya kila mwaka. Jukumu hilo sasa tumeliondoa kwa sababu kimsingi mwajiri kila anapoleta michango ya kila mwezi analeta na taarifa za wafanyakazi wake. Kwa hiyo tumeona ni jukumu ambalo mwajiri alikuwa anapewa ambalo kimsingi taarifa hizo anazo mfuko. Sasa sheria ilivyo ni kwamba labda tu tunazihitaji tunaweza kuziomba, lakini sio jukumu la msingi la mwajiri kufanya kila kitu. Lakini kingine kikubwa ambacho kimetokea kwa upande wa waajiri ni kwamba kabla ya marekebisho haya ambayo yameenda, mwajiri alikuwa akichanga hela kimakosa. Kwa mfano akazidisha michango kuliko kiasi cha sahihi alichotakiwa kulipa, sheria ilikuwa haituruhusu kumrudishia fedha hizo. Lakini kifungu cha 75 kimefanyiwa marekebisho sasa, ambapo mfuko unaweza ukarudisha fedha zile kama mwajiri atataka ama kuzitumia kulipa madeni yake mengine baada ya yeye mwajiri kukubali.